Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mpango wa maendeleo ya taifa. Nami niungane na wabunge wenzangu kupongeza upande wa serikali kwa maandalizi mazuri ya taarifa hizi, na nipongeze kamati yangu, kamati ya bajeti na mwenyekiti wetu Mzee Njeza kwa kutusimamia vizuri, kuweza kushauri vizuri serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, na hata wananchi kule majimboni wanaona fedha jinsi zinavyokwenda na miradi ambavyo inatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote liko jambo ambalo nisipolisema wapiga kura wangu wataona kwamba mbunge wetu namna gani huyu, hawatonielewa, kwa sababu hata nimetoka jimboni jana, ilikuwa kila unachoeleza wanakukumbusha juu ya barabara kipande kinachoanzia Itoni mpaka Lusitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru serikali ilitujengea barabara nzuri sana ya zege kutoka Lusitu mpaka Mawengi, takriban bilioni 179 zilitumika, na awamu ya pili wakaja upande wa Njombe kutoka Lusitu hadi Njombe. Sasa kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ilianza vizuri sana, wananchi walishangilia sana, lakini kwa mkoa wetu ule wa Njombe mwezi huu ni msimu wa mvua kali sana, na mvua ikianza pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanahofu ni kwa jinsi gani Mheshimiwa Bashe ataweza kuwapelekea mbolea kule Ludewa, ni kwa jinsi gani pembejeo nyingine za kilimo zitaweza kwenda, ni kwa namna gani wananchi wataweza kusafiri kwenda matibabu Ikonda, Njombe, hospitali ya rufaa na maeneo mengine. Kwa hiyo kabla sijaendelea na mchango wangu, niombe sana serikali iweze kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kipande kile cha Lusitu kwenda Njombe kinaendelea vizuri. Na niwe muungwana nimshukuru sana Mheshimiwa Bashungwa. Haya maeneo nayozungumza alikuja mwenyewe kayaona. Kwa hiyo na imani haya ninayosema atakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi tena kuendelea kuipongeza serikali kwa mpango mzuri wa maendeleo ya taifa, na niungane na wabunge wenzangu ambao wameainisha sekta zile ambazo zinaweza kuinua sana pato la mwananchi mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona pato la taifa linakuwa vizuri sana, lakini pato la mtu mmoja mmoja hata katika taarifa ya kamati yetu tumeona bado ni changamoto. Sasa tunajiuliza ni je, zile tafiti ambazo zinafanyika za kuandaa pato la mtu mmoja mmoja ni za usahihi? Wanatumia njia gani? Unaweza kukuta pale Madaba kwako mwenyekiti, kuna familia moja ina watoto wengi, lakini wanamudu mahitaji yote ya kila siku, lakini yanategemea na jasho lao na namna wanavyozalisha shambani. Kila kitu wanategemea shambani. Kitu cha dukani labda chumvi, sukari, lakini vitu vingine vyote kule. Watu kama hawa wanafanywaje tathmini kuweza kujua pato lao la mtu mmoja mmoja? Hiyo imebakia swali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ambayo wabunge wengi wameona yanaweza kusaidia kuinua pato la mtu mmoja mmoja, kwanza ni eneo la kilimo. Tukiboresha eneo la kilimo, kwa sababu ndiko eneo ambao Watanzania wengi zaidi wanapata ajira, na sisi wabunge wengi humu ndani tunatokana na wakulima, hasa pale kwangu Ludewa nako wananchi asilimia kubwa ni kilimo. Kilimo kimeajiri zaidi ya asilimia 65 hadi 70 ya Watanzania na kinatoa mchango mkubwa sana kwa usalama wa chakula, lakini vile vile kinachangia vizuri kwenye pato la taifa. Sasa ili tuweze kuinua pato la mtu mmoja mmoja, eneo hili la kilimo hasa tumsaidie mwananchi katika kuongeza tija. Kwa ekari akitumia pale, anatumia mbegu, anaandaa shamba, anakuzia mara moja mara mbili, palizi, zile gharama anazozitumia, je, baada ya mauzo mwishoni anapata faida kiasi gani? Je, hiyo shughuli anapata moyo, anavutiwa kuendelea kuifanya kila mwaka? Kwa hiyo eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tukimsaidia mkulima akapata soko la kutosha, na hizi ruzuku ambazo wanapewa za mbolea, za mbegu, wananchi watazalisha zaidi kwa sababu watakuwa na uhakika wa soko.
Tukimlipa mazao yake kwa wakati. Watu wa NFRA mwaka huu wamefanya kazi nzuri, wamenunua tani nyingi sana za mahindi, na mwanzoni walikuwa wanalipa vizuri sana, lakini hapa mwishoni kuna wananchi wachache ambao kidogo kama mwezi hivi wamecheleweshewa malipo yao, na huu ndio ulikuwa msimu wa kupeleka watoto vyuo vikuu. Kwa hiyo nimwombe sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aweze kuingilia kati ili wananchi hawa wasivunjike moyo wa kuendelea kuzalisha mazao kwa wingi zaidi. Lakini vile vile watu wa NFRA wangeweza, kwa sababu nchi nyingi za Afrika zinakabiliwa na ukame, zina njaa, wangeweza kutafuta masoko mapema ili yale mazao wanayokusanya kule waweze kuyauza nchi jirani ambazo zina uhitaji mkubwa wa chakula. Kwa kukiwa na soko zuri, wananchi wengi watajituma kwenda shambani, watazalisha zaidi na pato la mtu mmoja mmoja linaweza kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko hili ni pamoja na kuruhusu ile mipaka iwe wazi kwa wafanyabiashara wa mazao ya chakula. Wakiruhusiwa, ila tu wananchi wapewe elimu namna ya kuweka chakula akiba kwa ajili ya familia yao mwaka mzima. Kwa hiyo wananchi wakishakuwa na uhakika soko lipo, kwa kweli watazalisha kwa wingi zaidi, kwa sababu watakuwa na uhakika kwamba wakizalisha mazao ya chakula wanapata kipato. Eneo hili litainua sana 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 pato la mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili la kilimo mwaka huu kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maghala, magodown, maeneo ya kuhifadhia mazao. Kwa hiyo kwa mfano mazao kama mahindi, kwa hiyo tungeomba serikali, hapa kuna njia mbili. Njia ya kwanza, serikali itabirike kwamba huu ununuzi wa mahindi unaofanywa na NFRA ufanyike mfululizo miaka 3 hadi 4. Hii itavutia watu binafsi kwenda kuwekeza kwenye ujenzi wa magodown na maghala ili waweze kuyapangisha kwa NFRA. Lakini ikiwa mwaka huu wananunua, miaka miwili wanunui, inaweza ikawa changamoto, na hii sasa itapelekea kuhitaji serikali yenyewe iweze kujenga maghala ya kutosha ili wananchi waweze kuzalisha kwa wingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili la uzalishaji kwenye kilimo ili kuinua pato la mwananchi mmoja mmoja linaenda sambamba na miundombinu ya barabara za vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, zile barabara za TARURA wanavyozitengeneza wanaweka ukomo kwenye uzito. Kwa hiyo wanatengeneza barabara vizuri, lakini wanazuia lori tani zaidi ya 10 lisipite pale. Lakini maeneo yale ni ukanda wa uzalishaji mkubwa sana, una mazao mengi, unahitaji malori ya tani zaidi, na wafanya biashara kupeleka magari madogo madogo wanaona ni hasara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe wito kwa serikali kuainisha barabara za vijijini zile ambazo ziko kwenye ukanda wa uzalishaji ili ziweze kuwekewa kiwango kikubwa cha changarawe ili magari ya uzito wowote yaweze kuingia mashambani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama magari ya mizigo ya uzito mkubwa hayatoruhusiwa, kwa kweli tutarudisha nyuma sana maendeleo ya wakulima na pato la mtu mmoja mmoja linaweza kuathirika kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo linaweza kuinua pato la mwananchi mmoja mmoja ni eneo la uvuvi. Nchi hii imejaliwa kuwa na maziwa, bahari na wananchi wengi wanajishughulisha humo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni serikali kuona namna gani tunaweza kuwawezesha wananchi wale wa kando kando ya maziwa, bahari, mito mikubwa, mabwawa, wakawezeshwa kufanya ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba. Imefanyika sana Ziwa Victoria, lakini yako maeneo ambayo bado rasilimali ya maji hatujaitumia ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshauri kwamba eneo hili tulitilie mkazo ili wananchi waweze kufuga samaki kwenye vizimba. Hii itasaidia kutengeneza ajira kwa vijana wengi ambao ni changamoto, na hata kina mama na watu wengine wazima. Pia hata usalama wa chakula utakuwa wa kiwango cha juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na eneo la mifugo pia nalo tukiweza kulizingatia itakuwa nzuri sana. Vile vile nishukuru serikali kwa kupiga hatua kwenye eneo la uwekezaji, eneo la Liganga. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Liganga kuna miradi miwili. Kuna ule mradi wa kimataifa Ambao serikali iliingia mkataba na ile kampuni ya Sichuan Hongda ambao umekwama muda mrefu, lakini uko mradi wa Maganga Matitu. Nipongeze eneo la Maganga Matitu kwa hatua iliyofikiwa. Hata jana tulikuwa na mwekezaji kule, amesha saini mkataba na anakwenda kuanza ujenzi wa viwanda. Atazalisha tani milioni 1 za chuma kwa mwaka. Kwa hiyo zile trilioni 2.9 iliyokuwa inaagizwa nje ya nchi sasa itaagizwa Ludewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hatua kubwa sana, ni jambo la kupongeza, na tuwaombe serikali waongeze spidi kwenye ule mradi mwingine mkubwa wa kimataifa. Lakini vile vile eneo la makaa ya mawe pale Mchuchuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa NDC, kuna mkurugenzi mzuri sana yule Dr. Nicolaus, aongezewe wasaidizi wazuri ambao wanaweza kumsaidia kufuatilia mambo yakaenda haraka na uwekezaji ukaanza. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe na fidia za wananchi wa Ketewaka na wale wengine wa Maganga Matitu wachache waliosalia ziweze kulipwa. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Nashukuru sana kwa kupewa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Kamonga. Namkaribisha sasa Mheshimiwa Leonard, Dr. Leonard Chamurio.